Mkufu, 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 mkufu.
Yelele. Ooh, ooh, yelele mama, yelele, yelele, yelele. MKUFU, MKUFU.
Mkufu, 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 mkufu.
Yelele. Ooh, ooh, yelele mama, yelele, yelele, yelele. MKUFU, MKUFU, MKUFU. Yeah, yeah.
Mkufu, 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 mkufu.
Yelele. Ooh, ooh, yelele mama, yelele.
Salim, muda umekwisha na mwezi mpevu upo karibu, hivyo inatakiwa umlete mtu wa madhabahuni, kisha ufanye ibada. Lakini kuna kiumbe huyo yupo kwa ajili ya kuharibia kile unachokifanya.
Kiumbe ni jamii yetu?
Hapana, ni binadamu.
Huga, binadamu anaweza kanipinga mimi? Hakuna binadamu kunipinga mimi.
Salim, binadamu ana nguvu za ajabu, hivyo inatakiwa uwe makini sana Salim.
Karibu sana bwana France.
Nashukuru sana bwana Fadhili.
Za huko mjini aisi.
So, mjini bwana ni nzuri.
Da, ndugu yangu umetukimbia sana aisi. Yani tokea si mwaka jana.
Ndio hivyo tu, shughuli zetu za serikali zinatubana bana sana sometime.
Karibu sana ndugu yangu.
Sasa bwana Fadhili.
Naam kaka.
Nilikuwa na jambo kidogo. Maana nilivyokuwa mjini hivi nilikuwa nawasiliana sana na ndugu zangu hapa.
Ndio.
Pale nyumbani. Tumewasiliana sana, baadaye imefikia kipindi sasa mawasiliano yakakata ghafla.
Ndio.
Sasa sikujua ni kipi kilichoendelea zaidi. Sasa cha ajabu zaidi nimefika hapo nyumbani, nimeangalia mazingira hayaridhishi.
Sasa
yani sikumkuta mtu wa aina yoyote.
Nimejaribu napo kuulizia ulizia kwa majirani pembeni pale, wananiambia na wao pia hawatambui chochote kile. Sasa nimeona bora zaidi nifike kwa bwana wewe Fadhili.
Ndio.
Uweze kunisaidia, pengine unaweza kuwa unatambua ndugu zangu, pengine hata sehemu, pengine hata walishahama.
Pengine kuna ndugu zao wamewachukua, huenda uweze ukajua.
Hapana. Yaani hamna ndugu tofauti na mimi na wao. Yaani ni hivyo.
Kwa sababu na France mimi mpaka kukwambia hivyo.
Ndio.
Yaani hapa kijijini kuna vijisiku vimepita sasa, yani hawaonekani. Yaani moja kwa moja nikajua tayari wako kwa kaka yao.
Hapana. Hapana. Sasa bwana Fadhili, Mimi nikuombe kitu ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Wacha mimi nirudi.
Sasa.
Nirudi mjini. Ila sasa nikuombe kitu kimoja.
Ndio.
Kitakachokuwa kinaendelea.
Ndio.
Katika familia yangu, naomba usisite kunijuza.
Labda nikutoe tu hofu bwana France. Ya kuhusu hilo kwa kweli usiwe na shaka. Ni chochote ambacho kitaendelea basi nitakujulisha ndugu yangu.
Basi nitashukuru sana. Mimi naona kidogo muda unaniacha.
Ndio.
Mimi naona nikimbie.
Mapema hii ndugu yangu sasa ndo kwanza umefika, basi tukuandalie chochote kitu.
Nashukuru sana. Tufanye na siku nyingine. Maana naona ni waiwai kidogo usafiri.
Ndio.
Si unajua shughuli zetu sana hizi za serikali. Ukipewa siku mbili Ni mbili utimize wajibu.
ni mbili. Basi wewe wahi ndugu yangu, na chochote ambacho kinaendelea nitakujulisha.
Basi bila shaka.
Haya ndugu yangu.
Naomba ufanye hivyo.
Imeisha hilo.
Sawa sawa. Haya bwana.
Basi ufike salama ndugu yangu.
Sawa. Sasa bwana mdogo. Poa poa.
Fadhili, nini shida?
Sina shida.
Hey! Abduli!
Sio yeye, bali ni mwili wake tu.
Unafanya nini kwenye mwili wa ndugu yangu?
Unataka kufahamu nafanya nini? Ndugu yako namtumia mpaka pale nitakaporejesha mwili wangu, ndipo mwili wake nitauacha.
Nipo hapa kwa ajili ya kukupinga na nakuamuru utoke mara moja kwenye mwili wa ndugu yangu.
Ina maana binadamu leo ambaye utanipinga ndio wewe Fadhili? Ni ajabu. Sikia, kama kukua ningekuwa nishakuwa kitambo sana, ila nilikuacha kwa sababu ya ndugu yako, na sitaki unilazimishe nikuue. Sasa naomba unisujudie na uniabudu, na nitakupa kile unachotaka.
Anayepaswa kuabudiwa ni mmoja tu, ni yule aliye juu ya mbingu na si wewe.
Wewe ni binadamu, siku zote binadamu ni dhaifu, na hakuna binadamu anaweza akanipinga mimi. Sasa nakupa ofa ya kuishi, niabudu na utaishi, la sivyo takuwa.
Vizuri. Hakuna kiumbe wala mwanadamu anayeweza kupingana na nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Wewe unajua nani? Mtume Muhammad au Yesu Kristo mwana Maria? Leo sitakuwa na huruma na wewe, nakuwa.
Binadamu kiumbe dhaifu sana na kamwe hawezi kushindana mimi. Ona sasa kinachokukuta. Yuko wapi huyo Mungu wako ulisema? Yuko mbali na wewe, na sidhani kama atakuja kukusaidia.
Mungu wangu aweza akaniacha. Nilipo yupo nyakati zote na muda wote.
Allah Akbar.
Leo unaangamia.
Allah Akbar. Allah Akbar.
Allah Akbar!
Kaka! Unataka kuniua?
Abduli, kumbe ni wewe. Abduli, Abduli, Abduli.
Abdul. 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 Sawa. Sawa.
Kaka?
Naam.
Nini kiendelea?
Tutaenda kuongelea nyumbani, sawa? Sawa. Tuondoke.
Mkufu, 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 mkufu.
Abduli, hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ina maana ndo nilikuwa mnyama kiasi hicho?
Hapana. Kwa kweli ulikuwa unafanya vitu bila kujua, na hii siri nilikuwa naijua mimi peke yangu. Kwa hiyo nitakutunzia siri. Kuwa na amani.
Yaani Samika amechukua za watu nyingi kiasi hiko.
Nimeshakwambia kwamba mimi peke yake ndo ninalifahamu hili. Kuwa na amani, Abduli.
Sawa.
Mkufu, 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 mkufu.
Abduli.
Naam.
Sasa unaenda wapi tena?
Naenda tu hapa mbele. Usijali, nitarudi.
Basi sawa.
Okay, sawa.
Mkufu, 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 mkufu.
Ooh, ooh, yalele mama, yelele, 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 mkufu, mkufu.
Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, umenifanya kuwa huru tena. Nashukuru katika hili. Nimekuwa katika kifungo cha muda mrefu bila kujitambua nini nafanya na nini natenda. Najua nimekuwa mwovu sana, ila umenifanya kuwa huru tena. Sina kingine cha kusema zaidi ya kusema asante sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar.
Mkufu. Yeah, yeah. Hivi watoka wapi? Mbona watu waangamia? Mkufu.
Fadhili.
Naam.
Mimi naomba uishie tu hapa.
Basi sawa, mimi nikutakie tu safari njema na mafanikio mema huko uendako, na kila lenye kheri likae kwako.
Inshallah.
Yeah.
Tutakuwa tunawasiliana.
Sema nitakukumbuka sana.
Usijali. Basi patia mzigo wangu.
Ni sasa nikushasahau tayari.
Usijali.
Ooh, ooh, yalele mama, yelele, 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 mkufu, mkufu, mkufu. Yeah, yeah.
Allah Akbar. Mkufu, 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 mkufu.
Yelele. Ooh, ooh, yelele mama, yelele, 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 mkufu, mkufu.
Watoka wapi? Mbona watu waangamia? Mkufu. Wanakijiji wamekosa amani. We ni nani mkufu? Yelelelelelelelele, yeah, yeah,